Tayari.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wote mnayetuangalia na kutazama kipindi chetu hichi tukiwa katika msimu wa hija, karibuni sana katika TV yenu Oasis TV. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala sayyidina wa habibina wa mustafana rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa salatan wa salaman alayka sayyidi ya Rasulallah qad ballaghta risalata rabbika a'zama ma takunu tabligh wa qad addaita al-amana wa nasahta al-umma fallahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi at-tahirin at-tayyibin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyokwisha tanguliza, tupo katika msimu wa hija. Hivyo mada yetu itazungumzia hija, lakini kwa sababu ibada ya hija ni pana, ina vipengele vingi, ikiwemo kuchinja, ikiwemo kule kusimama Arafa yenyewe ni ibada, yale maandalizi ya kwenda hija pia. Sasa leo tumeamua kuchagua kipengele kidogo sana, kwamba nafasi ya hija kwa Muislamu. Muislamu akihiji nini ananufaika? Achilia mbali akhera, kuna thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kidunia nini inamnufaisha hija? Hebu tuanze na maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 3 aya ya 97. Sura yenyewe jina lake inaitwa Ali Imran. Hapa itakuwa ni msingi wa sisi kutoka na nafasi ya hija kwa Muislamu kidunia pamoja na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Maana ya maneno haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni jukumu la kila aliyekuwa Muislamu atakayekuwa na uwezo, gharama za kufika katika eneo huwa inafanyika ibada ya hija. Hili ni jukumu lake, kwake ni lazima kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia Mwenyezi Mungu alipoanza na maneno haya akizungumza hija. Kwanza ni jukumu, kwa maana ni lazima. Jukumu tunafahamu maana yake ni kitu kilichokuwa lazima, ni sehemu ya majukumu yako, ni sehemu ya nafasi yako kama Muislamu. Wajibu kwako kufanya ibada ya hija, hususa wewe ambaye tayari uwezo unao. Tunamiliki uwezo wa kufika hija. Wapo wanayemiliki milioni 200, 300, huwa wanafanya mambo mbalimbali kwa ajili ya dunia yao. Milioni 10, milioni 8, milioni 12 kwenda kuhiji, yeye kwake ni mara 5. Ana uwezo huo. Huyu kwake mabwana limekuwa ni jukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atamuuliza siku ya Kiyama, mbona ukuhiji na uwezo ulikuwa nao? Lakini angalia Mwenyezi Mungu ameanza kutamka neno uwezo ili kuonesha katika ibada ya hija kule kuhiji kunapelekea mtu kupata mali, kule kuhiji kunampelekea mtu kupata faida ya kuwa sasa na uwezo. Ikiwa umepata uwezo ule wa kwenda kuhiji, ukafanya ibada ya hija, ukirudi nyumbani, Mwenyezi Mungu anaahidi kukutekelezea kuwa na mali zaidi kama uhai utaendelea kubaki. Kwa sababu ndiyo maana akaanza walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, atakayekuwa na uwezo basi jukumu lake kufanya ibada ya hija.
Kwa nini Mungu ataje uwezo? Hii inaonesha kuna dalili ya ishara kutoka katika aya hii, kutoka katika maneno haya ya Allah, kwamba yoyote atakayeenda kuhiji akirudi, basi dhiki tena nyumbani ndogo ndogo zitakuwa zimeondoka. Na maneno haya yasindikizwe basi na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipozungumza. Imekuja hadithi ameipokea Imamu Tirmidhi an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema tabi'u baina alhajji wal umra, tabi'u baina alhajji wal umra, niye wenye kumiliki pesa za kuweza kwenda kuhiji, niye matajiri wa Tanzania, niye wenye uwezo mkubwa, milioni 10 kwenu mnamiliki zaidi ya maradufu mara 100 ya milioni 10. Mtume anasema sallam, akisindikiza na kutilia msisitizo maneno ya Allah, tabi'u baina alhajji wal umra, ebu fateni, fatilieni kuifanya ibada ya hija na umra, fa innahuma yanfiyani alfaqra, kwani ibada ya hija na umra zinaondoa ufukara kwa Muislamu. Ibada ya hija, ibada ya umra inaondoa ufukara kwa Muislamu. Lakini ufukara ni maisha ya kidunia, Muislamu anaepukana nao. Akhira je? Mtume akamalizia wadhunuba, na madhambi pia yanaondoshwa kwa Muislamu atakayefanya ibada ya hija. Akafananishia Mtume kwa kusema kama yanfi lkiru khabatha lhadidi, kama vile msanya vyuma, yule anayesanya vyuma pale jikoni kikawa chuma kinaungua, kinakuwa cha moto, kinakolea moto, kinakuwa chekundu, kinabadilika rangi, kinakuwa chekundu. Baadaye anakifanya anavyotaka yeye, akitaka kutengeneza kisu, akitaka kutengeneza shoka, anatumia anavyotaka yeye. Namna gani anaweza kukisafisha chuma kupitia ule moto? Basi ndivyo hivyo hivyo watu wakifanya ibada ya hija na umra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa ufukara kwa Muislamu huyo, anakuwa tajiri, anakuwa na mali nyingi, lakini pia anaondoa kile kitu kinachoitwa madhambi kwake, anakuwa msafi kama vile anavyoondoa msanya chuma uchafu wa chuma. Maneno haya anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anatoa ishara na dalili iliyotajwa katika maneno yale ya Allah, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, jukumu la kila yule ambaye ana uwezo wa kwenda kuhiji, basi mali anayo akahiji, kwani kuhiji kunasababisha mtu ufukara kuepukana nao pamoja na kuondoka na madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.